Namba za simu kujipatia vigongo vikali, picha za Kihindi, Kichina, Kinigeria kama hizi, bila kusahau hizo na zile kali za mjini pamoja na za town. Haya, tuko Mbauda sokoni, Morombo Sandy Ice, maeneo ya kuelekea Arusha Lions kule utaona ofisi kali tu. Lakini usije ukasahau pia Ngarenaro darajani pale ndo kempu, ziko ofisi mbili za Full Respect Family juu na chini. Moja imeandikwa DJ Murphy Studio Full Respect Family, nyingine imeandikwa Arusha DJs Full Respect Family DJ Murphy. Kwa upande wa juu kuna bango kubwa la melini. Yes, kwa mawasiliano na simu ishakwambia ni 0769010179, lakini pia unaweza ukapiga 0769010172. Unatoa 9 unaweka 2. Ukitaka kupiga kwa Murphy unatoa 9 unaweka 2. Ukitaka kupiga ofisini unatoa 2 unaweka 9, na kwa ni babu kubwa. Hii hapa ni sehemu ya mwisho na ya tatu katika kitu na kita The Covenant. Nini kinafuata? Twende sambamba. Aliamua kuchukua kila kitu, anamfukuza. Anaamua kumfukuza mke wa ndugu yake. Amesahau yale alikwisha kukubaliana. Kwa matukio yote ni kwamba kuna jinsi alishindwa kukumbuka, kasahau
Yes to me.
covenant.
See the woman, see the children, they cry.
Toka, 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 kwenda fukuza na watoto wote.
Come, where is the
Hapo akumbuke kama kuna mtu alikufa kwa ajili yake. Yaani anaona kama hizi mali amezipata kwa ajili yake.
covenant? You should live and I should die. Remember, remember, oh, what I say.
Mwita mlinzi, hakikisha mwanamke anafika kijijini kwao haraka, kule alikokuwa akiishi awali, aende huko ili sasa apate kutanua na mke wake vizuri kabisa juu ya damu ya ndugu yake ambaye alikufa kwa ajili yake pamoja na watoto wake. Unajua kuna aliwahi kufa mtu kwa ajili ya watu wengi hapa duniani. Watu mpaka sasa hawatambui, na wanaotambua pia na wale wanaotambua pia bado wamevunja lile agano. Lakini mtu yeye ana hasira. Sasa tuangalie mwanadamu wa kawaida anakuwaje, ili uweze kutofautisha kati ya mwanadamu wa kwanza na mwanadamu wa pili. Kwenye uelewa mkubwa wanaweza kuelewa nilikuwa namaanisha nini. Okay, jamaa huko mambo ni safi kabisa, anakula tu, anaburudika, mambo ni kuwa ni babu kubwa. Sasa mke akazidisha upendo zaidi, jamaa kitambi kikaongezeka, akasahau, akastarehe juu ya damu ya ndugu yake, wakati familia ya ndugu yake inateseka. Oh Mungu, nipe gari, nikipata gari nitakutumikia. Nitoe kwenye shida, nitawakumbuka wajane na yatima, nitakuwa nikiwatembelea kila wiki. Ukishapiga bingo babu, unakula starehe tu, unasahau kwamba uliahidi nini. Lakini bado unajikuta unazidi kustawi tu katika yale maisha, na wala Mungu hakuulizi wala hakunyimi, anasubiri ufanye. Sasa huyo ni Mungu, ana rehema zake. Sasa mwanadamu wa kawaida wa damu na nyama alikufa kwa sababu familia yake ishi vizuri. Hiyo damu ina survive na ni patano la damu. Mambo yanaendelea, kitu na kita The Covenant.
What's the problem?
Shida nini baby?
You've been keeping quiet for...
Umekuwa kimya kwa muda mrefu mume wangu.
There's no problem.
Hapana shida,
Just I've been thinking of.
ila kuna vitu nilikuwa nikifikiri.
Come on, Ebo.
Ebo, tafadhali niambie.
Set yourself. Just thinking of that.
Usiingize nafsi yako kwenye wakati wa kufikiri mambo.
And I promised him that I was going to take care of her.
Anasema kakangu alipokufa nilimwahidi kwamba nitaiangalia familia yake vema.
What? It was hers. She misbehaved.
Anasema lakini ulijitahidi, ulijitahidi kweli mpaka imefika mwisho, hata mwenyewe nimeona imefika mwisho. Usingelikubali kuishi na hatari kwenye nyumba eti kisa tu ulimwahidi kaka yako mambo mema. Jamaa anasema hapana, pamoja na yote nafanya kwa ajili ya kaka yangu. Hapana, lazima nifanye kitu, nimrudishe huyu mwanamke hapa.
Bring her back. I need to give her one more chance.
Tampa nafasi nyingine ya mwisho. Ye.
For the sake of the children.
Nafikiri zaidi kuhusu wale watoto. Akaona sasa Ile shida nataka kuanza tena. Okay. No way. Amefikiri kibinadamu. Sometimes unajua unatakiwa kukaa na kukumbuka, hivi hapa nilipofika nimetokea wapi? Wakumbuka hata kwa kusema Mungu asante tu kwa ule na ule na ule na ule, basi inatosha. Alikumbuka ile kiakili, akawa ameona kuna umuhimu wa kumrudisha. Anasema basi hamna shida, hata mimi nimekubali kile kimbea asionekana ni mbaya, tutakwenda kumrudisha.
Has confirmed that I'm pregnant.
Lakini kingine nilichogundua, mume wangu, nina mimba. Mwanamke ana tiknik huyu, ninayo mimba kweli? Anambia ndio. Aka basi hongera sana, hongera mno, habari hizi ni njema kweli kweli. Akijamaa pia amesubiri kwa muda mrefu sasa, mke ana mimba. Lakini kumbe triki, baada ya kusikia Ifeoma anarudishwa hapa, akataka kuongeza chumvi pale kwenye ile mboga ili mambo yazidi kuharibika. Sasa kitu anakwenda kufanya ni cha ajabu. Usiku wakati mume wake amelala, kamwacha kitandani akatoka. Unajua mchezo lazima aloge au aende kwa kimbola. Kuna mambo mengine unayafanya tu afu ni mchawi afu hujielewi. Unafikiri kuchawi ni lazima uende kwa mganga, sijui uwe na kimbola au bibi yako au ni wizard, basi ndio utaitwa mchawi. Hata kutompenda mtu bila sababu ni uchawi. Kuchukia mwenzako akifanikiwa ni uchawi. Yaani ni mchawi kwa kila kitu, mpinga maendeleo yote ule ni mchawi. Sasa mwanamke naye ni mchawi. Hajai kwenda kwa mganga hata siku moja, lakini ni mchawi kwa mambo anayofanya. Kamwacha mume wake kitandani, akaja akafanya maduku nyema. Kachukua rangi fulani hivi, akachukua na chili sauce, akamix. Nafikiri anataka kutengeneza kitu mfano wa damu. Alafu akachukua pamba. Sasa wadada wakubwa wanaelewa anachotaka kufanya kitu gani. Akapakapaka ile sasa hiyo pamba, kwa hiyo inaonekana ni damu. Eh bwana, Mungu saidia. Haya, huko siko. Yes, hapo safi. Akaitengenezea ikakaa mahali yake. Vituko vya wamama wa Kiafrika. Huwezi kuta mzungu anafanya uchafu kama huu. Mwanamke wa kizungu anakuta wakati wote yuko busy na mambo mengine mengine. Anatumia mbinu nyingine mbadala za kumfurahisha mume wake, sio hizi. Sasa huyu anachokifanya hapa, fananisha na tukio la mchana, alisema kwamba yeye ana mimba, lakini kumbe ni trick. Sasa anataka afanye nini sasa? Baba mkubwa amelamba zake usingizi, akajua kuna mtu amemuona, akaanza isoma isoma ifoma ifoma. Ala, dali, kuna shida gani? Hey, jamaa anashangaa, mwanamke anapiga makelele, Ifoma usiniue mtoto wangu jamani, Ifoma. Ala, hey, shida nini?
Problem.
She was chasing me in my dream with a knife.
Nimeona amenishikia kisu kwenye ndoto. Akamwambia si ndoto tu.
Okay.
Okay, basi usijali.
Kuingiza mkono huko. Ha, anazo triki za hatari. Hifo mama amenitolea mtoto wangu. Mtoto wangu jamani.
Oh, my baby.
Hey. Kesho yake ilikuwa ndo jamaa anakwenda kumchukua mke wa kaka yake amrudishe nyumbani. Sasa mwanamke anasema mtoto wake. Bwana mkubwa akawaza, kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Yaani sasa imekuwa shida. Atende mema kwa ajili ya shemeji yake, kutokumkasirisha kaka yake, kutokuvunja agano. Lakini kwa upande wa pili anaona kama vile shemeji yake amekuwa ni mzigo mkubwa. Anampenda mkewe, afanye nini? Hakuna damu ya mwanadamu iliyo salama. Kila damu mwanadamu aishie duniani tayari ina dhambi. Kaja kuifoma. Foma iko zake bizi, mama anakaanga busa siku hizi. Anauza zake pombe.
Isioma!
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 Sasa kuja tena kwa ule wema alikuwa amedhania. Mama ikabidi atoke.
Look at you.
Emjione.
Look at you.
Emjione.
You can't even look me in the eyes.
Huwezi hata kunitazama usoni. Nimefanya, ina maana hujui ulichokifanya?
Wicked witch.
Shetani mkubwa, mchawi mkubwa mwanamke wewe.
Why you better killing her?
Unathubutu, ulitaka kumuua mwanamke?
Your barren wife.
Ulishanifukuza kwako. Nimetakaje tena kumuua?
Barren? After tearing up her womb?
Eh bwana, kipi nilichokifanya? Hebu jiangalie kwanza na jinsi unavyoongea.
Talk to me like that.
Unaongea na mimi hivyo? Hey, mama kamkamata. Apigwa kipigo. Hey. Watoto wako hapo sasa. Majirani wamekuja. Shetani mkubwa wewe, unataka kunulia mke wangu? Jinga wewe. Mchawi mkubwa mwanamke wewe. Mama anasema niacheni niue. Niacheni nimalizie. Acheni niue. Toa maisha nimeshachoka, acha niue.
Just look at me. What did I do for this woman? Eh?
Wewe mwanamke umekukosea nini? Unamwandama namna kwenye maisha yako, unataka kumuua mtoto wa watu, amekukosea nini?
Wait for what you do to the other.
Jione. Maskini watoto nalia.
You wound yourself.
Now let me warn you.
Wewe ni muonye. Mama anasema usinionye, niue.
Dare it again.
Maskini vitoto vinalia.
Kill you.
Wakati mwingine nitakuua. Nitakuua. Alilia kwenye kaburi la mume wake, Ogadi, mume wangu. Ogadi. Angalia maisha naishi. Angalia maisha naishi. Si ndio jamaa akaguswa sasa. Akakumbuka kumbe hata maisha naishi ni kwa ajili ya Ogadi.
I've never done any wrong about
Sijai kumgusa mke wake mimi hata siku moja. Hakuna chochote kibali shai kumfanyia. Shahidi ni wewe mume wangu Ogadi, unaona?
If I did not go to the native doctor when I was nothing.
Mama analalamika, anasema hata aliponifukuza kwake niliondoka tu. Sikuwahi tena kumfuata kumwomba chochote, paka huko ananifuata na kuja kuninyanyasa na nipotezea amani yangu. Ogadi. Wakina mama jirani wanambembeleza, acha kulia, acha kulia hivyo mama. Jamaa roho inarudi sasa tena, nakumbuka kwamba kaka alisema roho yangu itakuwa siku zote pamoja nawe, ikitaka kushuhudia yale ulioniahidi kufanya dhidi ya familia yangu. Kwa hata hapa roho ya kaka yake iko inatembea ikitaka kuthibitisha kama atatenda mema dhidi ya mke wake na watoto.
What about our children, Ogadi? Ogadi!
Ogadi, angalia watoto wako Ogadi.
It's your man.
Isioma ilibidi arudi tena.
But
Hebu na
I swear by your late brother,
na hapa mbele kaburi la mume wangu, sijawahi kumgusa mke wako hata kibao.
I have never thought
Sijawahi kumgusa mke wako hata chochote, sijawahi kumnenea wala kumwazia mabaya kabisa.
ever I've never.
It's okay. Stop crying.
Basi usilie.
Stop crying, okay?
Ogadi.
It's okay.
Ogadi.
All right? Stop crying. I believe you.
Ogadi.
It's okay.
Ogadi.
Stand up.
Ogadi.
Ese, basi aliona iishi hapa. Maana laana inaweza ikashuka muda si mrefu.
No, stop.
Wakati wote Roho wa Mungu anatembea kuthibitisha kile ulichokiahidi kwake. Je, unatenda kama ulivyosema? Kweli umebarikiwa, kila kitu umepata, lakini umefanya haya. Huko anapiga simu.
Of course.
Nikombe nini shoga?
Can you imagine?
Yaani huwezi kuamini.
I don't know why you bother yourself.
Kama lakini sioni sababu wewe kujitesa nafsi yako. Anasema mtu anaongea anasema nataka kumrudisha yule pepo hapa nyumbani. Nikamwonyesha kwa mimi sasa ndo mwanamke ambaye ninatumia mahesabu na akili kuliko chochote kile. Najua huko kijijini sasa hivi kutakuwa kumewaka moto. Kumbe jamaa ameamua kufanya kitu kingine cha tofauti. Aliporudi sasa kutoka kijijini kule, kashaelewana kabisa na shemeji yake. Ameona pote ya pote kwa sababu anakumbuka mali zote alizonazo ni dhidi juu ya damu ya ndugu yake. Ko hili ni agano. Lolote laweza kumkuta. Kama aliamini akapata mafanikio kupitia ule uchawi, pia naamini kupitia damu ya ndugu yake kuna uwezekano pia wa kufeli. Alivyodhani yule mwanamke pale ikawa ndivyo sivyo. Badala mtu kwenda kuambulia kipondo, hatimaye amerudishwa mjini tena. Kapewa nafasi nyingine kama alivyosema awali.
Let me see madam first, okay?
Okay, ngoja niangalie cha kufanya. Basi akaamua kuingia ndani sasa kwenda kumuona mkewe. Mama huko anazidi kupiga porojo na shoga yake.
You don't seem to understand, Angela,
Unajua ni vile tu hutaki kunielewa Angela.
that I cannot have a child.
Hakuna cha mimba wala nini.
The state of my
Nilifanya tu mchezo nikajifanya mimba imetoka.
God,
Ilikuwa mimi sitaki yule mwanamke, nilikuwa sitaki yule mwanamke aishi hapa.
if I hadn't struck,
Hana angerudi tena mwanamke hapa ingekuwa ni tatizo lingine. Nimefanya kazi kubwa sana na ngumu kumfukuza kipindi kile. Nimehangaika kutengeneza vikaratasi kama vimbola na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni kazi ngumu eti for Angela.
just a ploy.
Ila yamekwisha, najua nimemaliza sasa hivi hatarudishwa hapa tena. Jamaa akasikia kila kitu.
Man has always wanted a child.
Na inaonekana mwanamume ana tamaa kweli ya kupata mtoto. Ana tamaa ambayo sio ya kawaida.
Get her from his late brother's house.
That woman didn't do anything.
Mimi nachotaka ni kuambia mwanamke hataweza fanya jambo lolote. Hata kufanya chochote, we relax, tulia, endelea kukula maisha yako. Kamaliza, kaongea upuuzi wake wote. Anageuka. Oh, jamani, darling. Cheki, kisebengere. Toka.
You lying.
Pepo, mwongo. Selfish, binafsi mwanamke.
Happening in this house.
Kumbe ndo sababu matatizo yote kwenye nyumba.
So you've had
Kwa hiyo ndo umejua.
bad. So
Baada ya kuharibu, imekuwa mbaya sana
it worked. You've thrown out that meddling Ifeoma.
eh? Ndo hivyo.
That's where you are wrong.
Shetani, leo nimejua sura yako.
She's right inside this house.
Toka nje. Na Ifeoma kwa sasa yuko kwenye nyumba hii. Ulifikiri nitaenda kumuua? Ulifikiri nitamuua? Hey, mama naye anajua kurusha vikofi. Ho ho. Eh bwana. Hey. Hawa anamgusa gusa tu atampige mwanamke anarusha. Ilikuwa ni purukushani hapo ndani. Toka nje. Ase. Haya. Mara kashika beto. Sasa mfanyakazi anakuja kutoa habari huku kwa kule mambo yamesharibika. Ifeoma, Ifeoma. Ni amba njoo uone. Njoo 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 njoo. Oga anapigana, Oga na mke wake. Allah. Mama watu wakawaya haraka haraka, nafika nakuta wote chini.
Wamepigana visu.
Cannot buy happiness.
Anafika anashangaa, shemeji yake chini, kisu kimezama.
She can't.
Akicheki mke mwenzake naye siku nyingi ameshachukua namba, wameuana. Hiyo ni damu ya mwanadamu. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho huwezi kukifahamu, na kama unakijua basi kitilie maanani. Kila mwanadamu alizaliwa na mwanadamu na mwanamke katika ushirika wa baba na mama, amezaliwa chini ya laana.
We'll take you to the hospital, you'll be all right, eh?
Mama anajitahidi kutaka kumpeleka hospitali, lakini anaambia inatosha, nimefanya hapa ndo mwisho.
I think our lives.
Alikuwa akiongea kwa tabu sana, hali ni mbaya.
All over now.
Ebo, don't talk like that, please.
Everything I love.
Alieleza ukweli kwamba haya yote yamesababishwa na damu ya ndugu yangu. Tulifanya maagano.
Myself and the children stay in this big house.
Tafadhali usife Ibo, nakuhitaji bado, tafadhali.
Ibo, we need.
We have loved. That is what he died for.
Anasema alikufa kwa ajili yetu. Kwa sababu alikufa kwa ajili yetu, nimeenda kinyume. Najua sababu ya haya yote ni nini. Nilienda kinyume na covenant, agano ambalo nilifanya mimi na ndugu yangu. Agano la damu ambalo nilifanya na ndugu yake limepelekea yote haya.
Get rich.
Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kupata utajiri.
Then one of us had to die.
Koni na haki ya kufa leo. Mali zote hizi zitakuwa chini ya mama huyu.
And save the family from
Damu ya ndugu yake.
everlasting poverty. I wanted to die. But how can you?
Wakati Adamu na Eva walivyomkosea Mungu pale kwenye bustani ya Eden, iko laana moja ambayo mwanamke alipewa, akaambiwa utazaa kwa uchungu na tamaa yako siku zote itakuwa kwa mumeo, naye atakutamani. Kila mtoto aliyezaliwa na mwanadamu amezaliwa chini ya tamaa. Ndio maana Kaini na Abeli waliuana kwa ajili ya tamaa. Ndio maana kila kilichofanyika duniani ni tamaa. Tamaa hii iliendelea mpaka ikafika mwisho, mambo yakawa mabaya hapa duniani. Lakini Mungu akatoa maamuzi mengine. Unajua kwa nini Yesu Kristo alizaliwa kwa uzao wa mtu mmoja, mwanamke bikira ambaye hakuwahi kuguswa? Ina maana kama angelitokea mwanaume, basi lazima Yesu angezaliwa kama wanadamu wengine. Alizaliwa vile ili kuepusha tamaa. Kwa Yesu hakuwa na tamaa. Pengine hujui, sikuhubiri, bali nataka nikwambie. Kwa sababu hiyo basi damu yake ni takatifu, maana haina dhambi. Ndio maana alikufa kwa ajili yetu na damu yake inazidi kufanya mambo mpaka sasa. Sasa hii ilikuwa ni damu ya mwanadamu alizaliwa kwa damu na nyama. Haya ndio aliweza kutokea. Badala ya faida imekuja kuwa ni hasara kubwa. Mama anasema sihitaji kuishi kwenye mali hii. Sitamani kula hii pesa tena kwa sababu siwezi kula damu ya mume wangu. Sitaweza. Alipojaribu kumuita Obinna au Nambi au Bwana Santi Obi, hivyo ndivyo ilivyokuwa mwisho. Ni ngumu kutimiza haya. Basi sina la ziada, hapo ndo mwisho, lakini sio mwisho. Angalia hii hapa.
Subscribe now.